Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio la mauaji ya Mustafa Muhammad mwenye umri wa miaka 36, mfanyabiashara na mkazi wa Ipuli kata ya Mpera manispaa ya Tabora, aliyepigwa risasi akiwa anaendesha pikipiki. ACP Abwao amesema chanzo cha kupigwa kwake risasi wakati akiendesha pikipiki kwenda kwenye biashara zake ni ugomvi wa kibiashara ambapo watuhumiwa na marehemu walikuwa wakidaiana. Walifukuzia na kumpiga risasi kwenye sehemu ya ubavu wa kulia kwa kutumia bunduki aina ya gobole ambayo imetengenezwa kienyeji na ilipatikana katika eneo la tukio. Kamanda huyo wa mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha tayari watuhumiwa hao wameshakamatwa na punde endapo upelelezi utakapokamilika basi watafikishwa mahakamani. Tukiwa katika hali hiyo hiyo ya sintofahamu, tunakwenda moja kwa moja kule mkoani Pwani. Tunakutana na tukio lisilo la kawaida limetokea katika kijiji cha Mtambani mkoani Pwani baada ya kijana Festo Bangusilo anayetajwa kuwa na matatizo ya akili kufariki dunia katika mazingira yaliyojawa na utata akiwa kwenye mikono ya baba yake mzazi. Imeelezwa kwamba baada ya kijana huyo kufariki dunia, baba yake aliuchukua mwili wake na kupakiza kwenye bodaboda na akishirikiana na kijana mwingine na kusafirisha hadi kijiji kingine walipo ndugu wengine akiwamo mama wa marehemu na baba yake mkubwa, kisha mazishi yakafanyika. Baadhi ya majirani wameeleza wasiwasi wao kwamba huenda baba wa kijana huyo ndiye aliyehusika na mauaji ya mwanae, kwani walishawahi kuonesha hali ya kuchoka kumuguza mwanae huyo aliyekuwa akisumbuliwa na matatizo ya akili. Global pamoja na Mkatavi TV zilifunga safari mpaka kijiji cha Mtambani na kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa familia iliyofikwa na msiba huo ili kujua undani wa tukio hilo. Wanakuambia Habiba Ali ni mama wa marehemu na hapa anaeleza jinsi tukio lilivyokuwa. Wanakuambia pia ikazungumza na Andrea Shabani Basugiro, baba mkubwa marehemu, ambaye naye kwa upande wake ameeleza tukio hilo jinsi lilivyokuwa. Waandishi wa habari hawakuishia hapo, walimtafuta mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Mtambani Shabani Kazimoto, ambaye naye alielezea undani wa tukio hilo. Ukitaka kujua undani zaidi, basi endelea kufuatilia channel yako hii hapa ya Mkatavi TV kuweza kujua ndugu zake hao waliongea nini kuhusiana na kifo cha mtoto huyo. Toka Mtwara tunakwenda mkoani Geita, tunakutana na habari hii ya kusikitisha kwamba wachimbaji wafukiwa na kifusi watatu wamefariki. Mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amethibitisha vifo vya wachimbaji watatu wa dhahabu na majeruhi wawili baada ya kifusi cha udongo kuangukia katika machimbo ya Nyamatanga. Amesema chanzo cha ajali ni wasimamizi wa mgodi kutokuwa makini na kuruhusu wachimbaji wadogo kuingia kwenye mashimo yasiyo imara. Kutokana na uzembe huo, mamlaka zinawashikilia wasimamizi na wamiliki wa mgodi huo. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imesitisha shughuli katika machimbo hayo hadi wamiliki watakaporekebisha mashimo na kukaguliwa kama yanakizi wachimbaji wadogo wadogo kufanya kazi katika maeneo hayo. Toka mkoani Geita tunakuja katika mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA. Wanakuambia kinachoendelea kule mkoani Njombe ni sakitu sio theluji. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imefafanua kuwa kinachoendelea maeneo ya Njombe kwa siku kadhaa ni kutokea kwa sakitu, ambapo hiyo ni hali ya kuganda Kwa umande katika eneo la uso wa ardhi kwa mwonekano inakuwa kama theluji snow iliyoanguka. Meneja wa TMA Samueli Mbuya amesema tumeangalia kitaalam na kugundua kinachotokea ni sakitu au frost, sio inatokana na baridi kuwa kali. Amesema kwa kuwa pia kuna upepo wa kusini, hiyo inasababisha maeneo mengine ya kaskazini na pwani ya Tanzania kuwa na ongezeko la baridi kutokana na upepo huo. Na tukiwa tuko Tanzania hapa hapa, wanakuambia kwamba utafiti mkoa kanda ya Ziwa unaongozwa kwa ukatili wa wenza. Tafiti zimeonyesha mkoa ya kanda ya Ziwa inaongoza kwa matukio ya ukatili miongoni mwa mwenza kutokana na sababu mbalimbali ikiwamo ukosefu wa uhuru wa kiuchumi kwa wanawake, umaskini wa jamii, anakuambia waathirika wa ukatili, kulipiza kisasi na pia malezi. Mikoa iliyotajwa kushiriki zaidi ni Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Geita. Yenye kiwango cha chini cha ukatili kwa wenza ni Pemba, kanda ya Pwani pamoja na Tanga. Wataalamu wa afya akili na chuo cha afya na sayansi anakuambia shirikishi Muhimbili wamesema hayo walipokuwa katika kongamano la sayansi jijini Dar es Salaam. Tukitoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja, hebu tuvuke boda twende kule South Africa. Kama unavyoona hapo katika habari picha, vijana wengi kabisa wakiandamana. Wanakuambia Afrika Kusini takriban waandamanaji 300, wengi wao wakiwa wanachama wa chama cha tawala cha ANC, wameandamana jijini Johannesburg kuwasilisha orodha ya madai ikiwamo ya kutaka rais mpya. Baadhi ya hoja ya kuunga mkono kuondolewa kwa Rais Ramaphosa zilitaja kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa bei ya mafuta, kukatika kwa umeme mara kwa mara na kukizi kwa rushwa katika taasisi za serikali. Aidha, ukosefu wa ajira nchini humo ni kwa asilimia 34.5, huku vijana wengi wasio na kazi wakilaumu, anakwambia wahamiaji kwa kuchukua fursa za kiuchumi, hali ambayo imeongezeka ongezeko la makundi ya chuki kama vile operation. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini South Africa. Kama unavyoona hawapo wa South Africa wanaandamana, wanataka Rais Ramaphosa atoke madarakani.